الحوار بعد حوار الآن إن شاء الله ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم، وكما هي العادة أولا نكرر مع بصوت عال ثم نعود ثانيا للشرح. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة اللاد، العبارات، العبارات. اصبر لا تعجل، اصبر لا تعجل. نجول من هنا وهناك، نجول من هنا وهناك. إلى أين تصل هذا الطريق يا محمد؟ إلى أين تصل هذا الطريق يا محمد؟ عذرا، أين الطريق إلى الفندق؟ عذرا، أين الطريق إلى الفندق؟ أكرر ثانيا، أكرر ثانيا. جولة، جولة، قرار، قرار. ألا ترى ازدحام؟ ألا ترى ازدحاما؟ أنا أمشي، أنا أمشي. ليس هذا فحسب، ليس هذا فحسب. أنا يعجبني هذا، أنا يعجبني هذا. أجل، تسلمت مرتب الشهري، أجل، تسلمت مرتب الشهري. طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله يأتي الشرح كالتالي. Kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja hivi sasa inakuja sharhi kama ifuatavyo. Lakin tadhakkar, lakini kumbuka, qultu sabikan, mwanzo huko, kwa maana siku za nyuma huko nilisema, wa audu an aqul, na narejea kusema, annana qasadna wa azamna wa nawaina haqqa alazima wa haqqa niyya wa haqqa alqasdi, kwamba tumekusudia kikweli kweli na tumeazimia an nataallama al-lughata al-arabiyata, kujifunza lugha ya Kiarabu, wa natahaddatha biha, na kuweza kuizungumza. Waliajili dhalika, na kwa ajili ya hilo, kula yaumi as-sabti wal ahadi nuqaddimu mithla hadhihi al-ibarati wal mufradati al-kalam. Kwa hiyo kila siku ya Jumamosi mara nyingi tunaleta ibara kama hizi fupi fupi pamoja na maswali ya mufradati, misamiati, maneno mbalimbali, allati tamassu au allatani tamassani, ambazo zinagusa, tunakusudia mufradati pamoja na ibara hizo, fi akthari majali hayati al-insan, katika nyanja nyingi za maisha ya mwanadamu, au fi akthari mayadin, maidan uwanja, mayadin hayati al-insan. Fama alhadafu biha, lengo ni nini? Alhadaf an yusahila alaika, ay an tusahila alaika, ni kukurahisishia wewe, bimaana hadhihi alibarat, ibara kama hizi, au ikiwa ni kama ni mufradatu, ila alwusuli ila alhadaf, kufikia kwenye lengo. Wa hadafuna kama kulna au kama nakulu ayaman, ay kulla yaumi, na lengo letu kama tunavyosema kila siku, an yastatia kullu minna ala tahadduth billugha alarabiyya ainama kana fil alam, aweze kila mmoja wetu kuzungumza lugha ya Kiarabu popote atakapokuwa ulimwenguni, sawaan kana fil mustashfa, sawa ikiwa yuko hospitalini, au fil minai, au bandarini, au fil matari, au uwanja wa ndege, au fi ai makani biikhtisari, au sehemu yoyote kwa ufupi. An yatahaddatha biha duna ta'ta'atin, aweze kuizungumza pasina ta'ta'atin, kigugumizi, wala tawaquf fil kalam, wala kusitasita katika maneno. Wa bilwusuli ila dhalika alhadaf, na kwa kufikia lengo hilo, yajibu alaika an takuna mujiddan, inalazimika uwe ni mwenye bidii, bal mujtahidan, bali pia mwenye kufanya jitihada. Lianna man jadda wajada, kwa sababu mwenye kufanya bidii hupata. Wa man sara ila darbi wasala, kuna misemo, na yule ambaye anapita kwenye njia kikawaida atafika. Almuhimu fina, muhimu kwetu sisi, Anahfadhaha jayidan jidda, tuyahifadhi vizuri. Wa numarisa ala tahadduthi maa kulli shakhs, na tufanye mazoezi kwa kuzungumza pamoja na kila mtu yastatiu atahaddatha bilugha alarabia, ambaye anaweza kuzungumza lugha ya Kiarabu. Wala shaka baada ashhurin qalila, wala hapana shaka baada ya miezi kidogo tu au asabia qalila, wiki chache, sa tara kaifa yartafiu mustawaka, utaona namna kinavyoinuka kiwango chako. Mina sufla ila alulya, kutoka chini kwenda juu. Wa nasalu llaha jalla waala yuwaffiqana ila hadhihi alahdaf, na tunamuomba Mungu atuwafikie kwenye malengo haya. Bal an yuwaffiqa kulla man yuraghibu ila taallumi biha, bali amwafikishe kwa maana amwezeshe kila ambaye anapenda, yarghabu, anapenda, ila taallumi bilugha alarabia, kujifunza lugha ya Kiarabu. Kadhalika nadu llaha an yusahila lahu, pia tunamwomba Mungu amrahisishie. Tayib, baada hadhihi tadhkira, baada ya ukumbusho huu, nadkhulu mubasharatan fi alibarat, tunaingia moja kwa moja katika ibara. Tayib, kullukum isbir la ta'jal. Tayib, kwa hiyo kuna mtu pengine unamwelezea jambo fulani, pengine uko katika mazungumzo hujamaliza na aidha anauliza au anaingilia katikati ya maneno, mbe isbir, subiri, la ta'jal, usiwe haraka. Kuna ile filu intadhara, mara nyingi intadhara zaidi, mara nyingine ni kusubiri zaidi katika kumsubiria mtu kimaeneo zaidi. Unaweza kutumia intadhir, lakini subiri, lakini mara nyingine unaweza kutumia hata hiyo filu sabara yasbir, isbir, filu amri. Kama mwanamke isbiri, isbir la ta'jal, usiwe haraka, subiria, maana kama vuta subra, la ta'jal, usiwe haraka. Tayari hapo eh? Lianna alajalata min ash-shaytan, haraka zinatokana na shaitani, wa taanni min Allah, upole unatokana na Mungu. Hadha alhadith. Kwa isbir la ta'jal, subiri. Kama mwanamke unamwamrisha isbiri, kwa sababu kama annana naalam, kama tunavyofahamu, yujadu alfarqu baina amri almudhakkari wal muannath, kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu baina ya kumwamrisha mwanamume na mwanamke. Tayari hapo katika lugha ya Kiarabu. Kiswahili hakuna nenda izikana mwanamume au mwanamke, lakini Kiarabu isbir idha kana mudhakkara, akiwa mwanamume. Idha kana muannatha naqul, ikiwa mwanamke tunasema isbiri, nazidu ta mafhum, afwa, nazidu liyaa almaskun, tunazidisha yenye sukuni mwisho. Kwa hiyo ukimwambia mtu isbir la ta'jal, anajitahidu, pengine subiri, usiwe na haraka, najitahidi. Tayib, kullukum najulu min huna wa hunak. Nam, najulu hadha, hal hadha fi'lu mudari'un am madin? Najulu mudari', jamil. Min fi'li jala, kuna fi'lu inaitwa fi'lu jala. Ma maana jala? Jala, naam, jamil. Jala bimaana dara, kwa lugha nyingine amezunguka, si ndio? Jala amezunguka, ile kutoka, yani ataharruk ni ule mwendo, min huna ila hunak, kwa kutoka hapa kwenda na kule, mara ende kule, mara ende huko, ndio inaitwa jala, amezunguka. Mudhari yake ya julu, anafanya nini? Anazunguka. Na mara nyingi inakuwa kuzunguka kwa lengo maalumu, aidha pengine katika matembezi ya watu. Tayari wanasema tunazunguka huku na kule, pengine watu waliokwenda kwenye shati al-bahri, ufuko wa bahari, mathala fi Fumba au Nungwi, Fumba au Nungwi, wakawa wanafanya kitu kinaitwa jaula min huna wa hunak. Masdari yake jaula au jawalano. Maana hii filu tumeambiwa filu miongoni mwa kuzijua masdari filu ikawa inaonyesha ala latirabi, yani kitu kutokutulia, wataqallubi kugeuka, ikiwemo filu jala huku kwenda na kule, kama tara tayaran kuruka, dara dawaran mzunguko. Kwa hiyo jala jawalan inaweza kupimwa hivyo. Ikija jaula tu itakuwa ni fa'ala tu masdari, lakini itakuwa masdarul marra, mzunguko la mara moja, mara toke hapa mara ende huku, kwa itakuwa nayo ni sehemu ya masdari pia. Tayari hapo. Kwa jala ya julu tayari, kama qama yaqumu, qum jul, zunguka, sawa hapo eh. Jawalanu mzunguko, masdari itakuwa ni jawalanu. Jala ya julu jul Zunguka, jawalanu, jawalanu, uzani wa faalanu, mzunguko. Tayib, au jaula. Kwa hiyo hii ni ibara ya pili. Kwa najulu tunazunguka, min huna, kutoka hapa, huna kana pale, yani watu wanaotoka tu sehemu. Ya Khamis wa Muhammad, madha tafalani hunaka Fumba, mnafanya nini huko Fumba? Ewe Khamis na Muhammad, mnafanya nini? Wallahi najulu min huna wa hunaka, tunazunguka tu hapa na pale. Tayari hapo eh? Na ndo maana idha kunta mushahidan ay mutabi'an jayida fima yufalu alana ay fima yuqamu alana fi Makkah almukarrama wal Madinati almunawwara. Ndio maana kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri na mwangaliaji katika yale yanayofanyika kule Maka hivi sasa pamoja na Madina, unaweza ukiangalia mle kwenye zile rekodi za Kiarabu, kwa zile ambao wanaandika kwa Kiarabu, unaweza ukakuta neno jaula, unaweza ukakutia, nafikiri kwa mshai kuona hicho kitu tayari jaula tu. Unaweza kuona mara nyingi yule ambaye murshid annas, mwelekezaji watu, anasema hadhihi maana jaula, tuna mzunguko, pengine mara waingie pengine kwenye msikiti wa Madina, mara wafika maeneo ya Bakia walipozikwa maswahaba, kwa wanafahamishwa hadha babu Bilal, hadha babu fulani, mlango wa Bilal huu mlango siji, hadha kana mimbar Rasulillah sallallahu hakadha. Kwa unaweza kuona jaula, kundi la watu na kwali. Kama itakuwa una simu kubwa, angalia katika Kiarabu, inakuwa unazifaidi kwa sababu ni sehemu ya kujifundisha lugha ya Kiarabu. Hutofahamu pengine maneno moja mawili, lakini utafahamu ukipata kusikia. Maana miongoni mwa malengo au katika kujifunza lugha kuna ujuzi wa aina tatu: qiraa, kuweza kusoma, kitaba, kuandika, na nyingine ni tahaduth, kuzungumza, na istimaa, kusikiliza na ukafahamu. Tayari hapo. Kwa hiyo hata kwenye mtandao unaweza ukadownload hutuba za Kiarabu, mfano zimo kama hivi sasa hutuba za Ijumaa, wana hata leo nimeiona ile iliyotolewa katika siku ya Ijumaa. Kwa unaweza ukazikutia, mara nyingine utafahamu kuna neno moja moja pengine, lakini kadri unavyosikiliza sana ndivyo unavyopata uzoefu unapozoea tayari. Mwingine unaweza kumsikiliza au pengine usifahamu sana, lakini mwingine ukamfahamu hasa wazi wake, kila mtu na uzungumzaji wake. Lakini mara nyingine utapata neno kumbe jaula, kumbe hapa, kumbe hii inaitwa hivi. Kwa kuna vitu vingi na kwa ndani yake unajifunza, na ikiwa una kalamu pia unaweza kama unajifundisha lugha kuweza kufaidika na vitu hivyo. Utajua kumbe jaula ule mzunguko, min huna maana jaula tayari. Kama unasema la budda an nuidda jaula, la budda an nuidda jaulata muayyana, hapana budi tuandae jaula, mzunguko maalum, limushahadati, kwenda kuangalia yani kuona amakini al-athar, labda maeneo ya kihistoria tayari hapo eh. Kalkharabi, kama maswali labda ya gofu tayari hapo eh. Kwa ina maana najulu min huna wa hunaka, tunazunguka tu kuna kule. Tayib, kullukum ila aina tasilu hadha at-tariq ya Muhammad? Kwa hiyo ila aina taswilu, au unaweza ukatumia ila aina yaswilu, pia unaweza ukatumia ya au taswilu, kwa sababu neno hili, neno tariqu ni muannathul majazi, neno la kike lakini halina zile alama, kwa hiyo kote kote lina uwezo wa kukubali. Kama neno suq lina uwezo wa kubeba dhamiri kwenye filu ya kike ima kiume. Hapo maneno yanaitwa muannathul majazi, maana kuna muannathul haqiqi, majina ya kike kiuhakika tayari. Na kuna majina ya kike pia ambayo ni kama majazi tu yapo tayari hapo eh. Na yapo ya vitu, mara nyingi yanakuwa majina ya vitu, sio binadamu sana, mengi yao. Kwa ila aina yaswilu hadha tariq, na wanasema wenyewe hasa wataalamu kwamba muannathul haqiqi kullu ismin yadullu ala shakhsin au hayawanin talidu am tabidhu. Wanasani muannathu haqiqi, yani jina la kike kiuhakika, ni kila jina ambalo linaonyesha juu wa binadamu au mnyama anaweza kutaga au kuzaa. Tutafahamiana hapo. Kwa ina maana haqibatu mkoba, mkoba hautagi wala hauzai, kwa itakuwa utaingia kwenye muannathi majazi. Majazi ni ile ambalo halina uwezo wa kutaga wala kunini, kwa wenyewe wanatoa taarifu hiyo, ujulisho wake. Na majina hayo ndio maana ukiyaona haqibatu mara nyingi jamu zake haziji hali ya kike. Haqaibu mikoba. Neno madrasatu madaris, ukiona neno hivyo limekhalifu, halikuja ile mfano labda pengine Khadijatu Khadijatu, Mara nyingi hilo neno au pengine muallimat, muallimat wa wengi wa kike itakuwa hilo ni muannathul majazi. Kwa inategemea baadhi ya hayo majina. Kwa hilo sasa unaweza ukatumia mara nyingine likabeba hali ya kiume, likabeba hali ya kike. Kwa ila aina yaswilu, yaswilu inatokana na filu gani? Yaswilu ni filu mudhari'u ya filu gani? Waswala, si ndio? Waswala, mama na waswala. Waswala amefika sehemu, ai balagha, amefika sehemu. Waswala ndo amewasili, amefika. Tayari hapa. Mudhari'u yake yaswilu, anafanya nini? Anafika. Tayari swil. Tayari ipo waswala pia ameunganisha, lakini kwa hapo tunakusudia. Tayari hapa wusul, wusul masdari yake uzani wa fuulu, Julusu, rukuu, sujudu hizo. Wusulu kufika. Tayari wusul. Kwa hiyo sasa ila aina, hapa tuna neno ila. Ila manake ni harfu ya jari ambayo ina matumizi mengi, takriban maana 25 za ila. Kuna kitabu tutakuja kusoma kinaitwa Hadiyatu Tulabi la Ilmi Nahawi, zimechambuliwa hizo harfu za jari, zina maana hizo nyingi kweli kweli. Tayari hapo. Mara nyingine zinabebana, ila inaweza ikatafsiriwa kwa fi, na kuna zile maana kuu za asili tu ambazo tunazitumia, na kwenye Qur'ani bahati nzuri hivyo vitu vyote vinapatikana. Kuna wakati ila inaweza kama ina tafsiri ya fi. Kwa hiyo ambaye kidogo uelewa wake mdogo ashazoea ila maana yake moja, anaweza kuona sehemu akahisi makosa, kumbe sio makosa. Kuna wakati harfu ya jari albau mara nyingi kikawaida ina maana kwa katika usaidizi wa vitu, lakini kuna wakati ile harfu ya jari albau ina maana ya maiya, pamoja. Walaqad ataina Musa biayatina, tumempa Musa, au mfano aya nyingine zinakuja tumempa Musa au amekuja pamoja na aya zetu. Haitafsiri kwa aya zetu. Kuna wakati inabidi tafsiri inabadilika kwa sababu zinabeba maana tofauti tofauti. Kuna wakati ala juu, lakini kuna wakati inaweza ikatumika mazingira mengine ya pengine ya maana fi hasa. Kwa ina maana inategemea, tutakuja kuziona zaidi na mifano mingi bahati nzuri kwenye kile kitabu imepigwa kwenye Qur'an au hadithi. Kwa ila aina yasilu hadha tariq, inafika wapi barabara hii? Kwa sababu ile ila si ndo kama kikomo. Mfano hata ni swali muhimu, kwa sababu kama swali muhimu ya kuuliza unapokwenda, kwa sababu kuna wakati utatumia lugha. Kwa hiyo pengine umelikuta barabara hivi, lakini unalikuta refu, pengine umefika labda barabara pengine Mwanakwerekwe pale, unaliona barabara tu limeelekea na huko, pengine ndo hukujui kwa kwenda Mando wapi huko, Sijumbi kwenda wapi huko. So unauza ila aina ina, yani ila aina yasilu hadha tariq, tayari inaelekea mpaka wapi au inakwenda mpaka wapi hii barabara? Yasilu ndo inafika. Yani unataka uko itaka kokomea mwisho wapi ya Muhammad, ya Muhammad. Kwa pena anaweza kupa jawabu fupi tu, hadha tariqu, barabara hii ila Kizimkazi, mpaka Kizimkazi pengine. Tushafahamiana hapo. Hadha tariqu mubasharatan ila Nungwi, hii barabara ni moja kwa moja mpaka wapi? Nungwi. Hadha tariq mubasharatan ila Mkokotoni. Hadha tariq mubasharatan pengine ila Nyamazi, si ndo wapi uko tayari hapo. Kwa ina maana ila aina yasilu hadha tariq ya Muhammad hakadha. Tayib. Kullukum udhran aina at-tariq ila al-funduq. Tayib, udhra, ma maana udhran? Jamil, udhran kwa maana samahani. Hakuna maneno ma'dhiratan, samahani, ma'dhiratan, samahani, au kuna neno afwan, mara nyingi tunalitumia tayari hapo. Kwa udhran, samahani. Aina at-tariqu ila al-funduq? Man yastati an yufassira lana hadhihi aljumla, ay an yutarjima lana, nani anaweza kututafsiria ama kutufanyia kalmani katika sentensi hii? Udhran, kawaida utaratibu wa kistaarabu wa kumuuliza mtu unatanguliza samahani. Udhran, samahani. Anaweza kuambia la da'iya ila al-udhri, bila samahani. Ukimwambia mtu bila samahani, maana kama hakuna shida. La da'iya, maana yake hii la da'iya hapana haja. La da'iya lil'udhri, bila ya samahani kwa Kiarabu. Tayari lil'udhri. Hata ukimwambia mtu kwa nini huendi kwa gari sehemu fulani? La da'iya lisayara, hakuna haja ya gari. Innahu qarib, ni karibu hasa.
Tayari, la da'iya lidhahabi, hakuna haja ya kwenda. Sawa hapo eh? La da'iya lidhahabi ila almadina lishirai almalabisi lilidi, hakuna haja ya kwenda mjini kununua nguo za sikukuu. Tujadu huna firifi, ai hahuna firifi, zinapatikana hapa pa shamba, fi mahali fulan, duka fulani pengine. Mafhumu? Kwa la da'iya liludhri bila samahani. Kwa udhran samahani, aina at-tariqu ila alfunduk? Madha taani, inamaanisha nini? Aywa, naam. Aha. Jamil. Aina at-tariqu ila alfunduk, iko wapi njia inayoelekea hotelini? Funduk, hoteli. Na wengine ukizungumza hoteli wanafahamu maana mbili. Kuna wengine wanafahamu hata ule mkahawa unaoingia yani kuuzwa vyakula ukala, wanafahamu kama ni hoteli. Lakini unasema funduk ni hoteli hizi kubwa sasa ambazo wanakwenda sayahun au suyah, watalii. Ama ule mkahawa unaitwa mat'amu, sehemu ya kupata chakula, mat'amu. Tayari hapo eh? Kwa hiyo sasa huyu inaonekana aidha mgeni labda anataka akatembee mahotelini, kwa pengine shasikia barabara pengine labda ya Nungwi au pengine amefika Kinazini pa. Sasa anataka kuelewa na haja yake pengine kwenda huko Nungwi sasa. Kwa anataka kuuliza njia gani ambayo itamfikisha mpaka kwenye hoteli huko. Kwa anasema aina tariqu, iko wapi barabara ila alfunduq. Kwa pengine ndo haijui iko wapi. Unaambia sir hadha tariq, hebu pita njia hii, au hadha huwa ndo hii, au hadha huwa atariqu ila alfunduq, hii ndiyo barabara ya kuelekea wapi? Hotelini. Kwa naambia hadha huwa, kama ipo karibu yako ndo pale, pengine ndo haijui sasa. Hadha huwa, hichi ni Kiarabu safi, tushafahamiana hapa eh? Hadha huwa at-tariq, tena unajaza hapo, hadha huwa at-tariqu, hii ndiyo barabara ila alfunduq, ya kuelekea wapi? Kama wewe leo ulizwa unasema wallahi la a'rif shay, ana gharibun huna, sijui, mimi ni mgeni hapa. Tayari hapa eh? Hata ukiangalia katika zile video za kule Maka, wale ambao wanaelekeza watu kwa Kiarabu wanawaelekeza sana, kwamba hadha huwa qabru nabii sallallahu alaihi wasallam, hadha huwa babu Bilal, hadha huwa, kwa huu ndo, yani ufahamu hivyo. Kwa hiyo hiki ni Kiarabu safi. Hata mwambia mtu hadha huwa abi, huu ndo babangu, hadha huwa akhi, huu ndo kakangu, hadha huwa baiti, hii ndo nyumba yangu. Mafhumu? Hadha huwa masjiduna, huu ndo msikiti wetu. Mafhumu? Hadha huwa mudarrisuna, huyu ndo mwalimu wetu. Hakadha. Sasa akiwa wa kike itabidi uondoshe hadha useme hadhihi kama ilivyo kawaida, na itabidi hapa isomeke hiya, hadhihi hiya ummi, huyu ndo nani? Ndo mama yangu, si ndio? Hadha huwa abi, huyu ndo babangu, wa hadhihi hiya ummi, maana haitatumika tena hii kwa wote. Kwa hiyo hapa inategemea kama kitu cha kiume iwe binadamu iwe kitu, maana unaweza kusema hadha huwa jaddi, huyu ndo babu yangu, unaweza kusema hadha huwa qalami, hii ndo kalamu yangu. Kwa hiyo haijalishi hapa kinachokuja kwa binadamu wala nani. Na hapa vile vile kama itakuwa hadhihi hiya ummi, iwe ni binadamu, huyu ndo mama, na hadhihi hiya haqibati, ambao ni mkoba wangu. Mafhumu? Tayib, nantakilu kwa tunaondoka hapo. Tayib, kullukum ukarriru thaniyan. Ukarriru thaniya, tumeliweka neno hilo sasa nakusa audu thaniya, narudi mara ya pili, kwa maana narejea mara ya pili. Audu min jadid, narudi tena. Sasa kwa Kiarabu nitarudi tena, sa audu min jadid, nitarudi tena, kwa maana maratan ukhra, mara nyingine. Kwa hiyo ukarriru thaniya bimaana audu. Kama hapa nasomesha pengine neno naweza audu au ukarriru thaniya, manake arjiu, audu ada yaud audu thania au ukarriru thania, na kariri mara ya pili. Kukariri ndo kurejea, kwa unaweza ukatumia hiyo. Ukarriru thalitha, na kariri mara ya tatu, narejea. Ukarriru rabian, mara ya nne tena. Tayari hapo eh. Tayib, kullukum jawlatun. Jaula ndo mzunguko, safari zile za kutoka hapa na kwenda hapa, kama tulivyosema katika neno ile filujala. Tayib, kullukum qararun. Ma maana qararu? Darul qarar. Hadhihi alkalima laha ma'nani raisiyani, lina maana mbili kuu. Qarar kwenye aya ilivyotumika darul qarari, tayari hapo inakuwa tofauti na kule, ile ni nyumba ya kama Ya kudumu tayari. Lakini qararu hii tunaikusudia hapa ni maamuzi. Kwa Kiarabu maamuzi. Wallahi he, ma qararuka ala hadha, maamuzi yako juu ya hili ni nini? Tayari. Mfano labda hunaka mushkilatun ma ay hadatha ay waqa'at mushkilatun ma, limetokezea tatizo fulani, si ndio? Wa antum tahtajuna ila halliha, na nyinyi mnahitaji kulitatua. Hallu ndo kutatua, tatizo. Halla filu kutatua, tayari inatumika filu halla. Halla ina maana mbili, inawezekana halla kimekuwa kitu kama ni halali, au halla imeshukia halla ya hilu, halun ndo masdari kwa sababu filu mudhafu. Halun kutatua ndo kusolve, Halul mushkila kutatua nini? Tatizo. Tayari. Yakiwa mengi matatizo, mashakil ile wingi, au mushkilat baadhi ya wakati hutumika. Halu hunaka mushkilatun yahtaju ila halliha, kuna tatizo jamani linahitaji litatuliwe ndo lisolviwe tayari. Tayib. Kullu kwa qararu maamuzi, ma qararuka tayari hapo. Qarari maamuzi yangu, anusajinahu, tumweke gerezani sajana, si ndio? Au anahbisahu, tumfunge. Habasa amefunga, ndio ikapatikana neno mahabus, neno la Kiarabu. Tayari hapo habas, hubistu, nimefungwa, fisijini au sajana tayari. Haya, ala tara izdihaman kullukum madha tani maana kalima izdiham, masdari ya filu izdahama, masdari ya kitendo gani? Izdahama, izdahama. Ma maana izdahama? Kwanza tukipata kitendo asili ambayo izdahama. Naam, izdahama yazdahimu izdahim, izdahim, izdihamun. Hiyo ni masdari asili izdihamun. Ala tara izdihaman, ma maana izdahama? Naam, naam, jamil. Izdahama, watu wamesongamana, yani ile kama wamepanga foleni, kila mtu anamsokota mwenzake, yani huu mara huku, ndo izdahama, ile kusongamana, yani watu ile kupishana, hata kama magari kama kule mjini, hasa katika ile barabara ya Bubu unakuta magari chungu mara ili mara wamepanga foleni. Kwa izdahama yazdahimu izdahim. Na hili pia ukiangalia bil amsi lamma kuntu ushahidu hatifi adhaki, nilipoangalia ile simu yangu haula akhbari allati tasiru ay tastamiru fi Makkah wal Madina fi masalati alhajj, kuhusiana habari ambazo zinaendelea kule Maka na Madina. Basi unaweza mara nyingine yule anayezungumza kwa Kiarabu anasema kama tarauna alizdiham, kama mnavyoona msongamano wa watu, mara hawana sokotana, anatoka huko anakwenda kwa izdiham, kwa izdahim, izdiham, tayari hapa kwa maana yake msongamano. Kwa hiyo hata foleni waliopanga watu, kila mtu pengine katika masuala ya uchaguzi, labda kila mtu anataka nini, ule msokotano unaitwa izdiham. Tayari hapa. Taib, kullukum ana amshi. Ma maana ana amshi? Naam. Ehe, mimi ninakwenda kwa miguu. Amshi inatoka na filu gani hiyo? Masha, amekwenda kwa miguu. Masha ni filu yenye illa. Mudhari yake yamshi, afaman yamshi mukiban. Yamshi, amri yake ukimwambia mtu nenda kwa miguu, imshi. Imshi filu yenye ila tumesema hii marufuku kuonekana, inakuwa inaondoshwa. So ikitiwa irabu filu amri mabniu ala hadhfi harfi al-illa wa hiya al-ya wa fa'ilu dhamiru mustatiru kama kawaida tena. Kwa imshi kama mwanamke imshi. Sasa kama mwanamke itakuja, lakini ile yao haimaanishi kwa ndo yao hii, ile imekuja kwa sababu tu maalum. Tayari hapo nenda kwa miguu. Pengine mtu anataka anauliza pengine napa pengine mtu anauliza atadhhabu bisayara, unakwenda kwa gari? La, ana amshi, mimi nakwenda kwa miguu hasa.
Laisa bibaidi, sio mbali. Tayari hapo laisa, maanake laisa hapakuwa eh? Laisa bibaidi, sio mbali, ukisema kwa Kiarabu laisa bibaidin au laisa baidan, laisa biqaribi, sio karibu, ukisema hivyo tayari hapo eh? Kwa hiyo ana amshi, mimi nakwenda kwa miguu. Ukiwa sisi nahnu namshi. Haya, tayib, kullukum laisa hadha fahasbun. Hii yani ibara hii inaweza ikatumika katika mazungumzo. Laisa hadha fahasbun, sio hili tu. Kama unataka kumwambia mtu hili neno fahasbun lina maana faqat. Kuna neno maarufu tumelizoea, lakini kumbe kuna na neno jingine unaweza ukatumia. Tutafahamiana hapa eh? Neno fahasbun ina maana faqat, faqat tu, hadha faqat, kitu hiki tu tu, yani bas, jiongeza kingine. Mfano ajib an sualaini faqat, jibu maswali mawili tu kwa neno faqat ndo bas, yani fahasbu. Kwa hiyo sasa unaweza ukasema laisa hadha faqat, si hiki tu, bal hunaka akharuna, bali wako wengine hasa la yuriduna salata, hata hawataki pengine hata hiyo kuswali. Tayari haulai la yuriduna an yataallamu, hawataki kusoma. Lakin hunaka al-akharuna, yani unasema laisa hadha fahasbu, si hivyo tu. Yani chini kiunganishi kizuri mara nyingi tunatumia laisa hadha fahasbu, si hivyo tu. Laisa hadha fahasbu, si huyu tu. Tayari kama ni mtu inategemea hadha, kwa sababu kitu au mtu pengine, bal hunaka akharuna au bal hunaka au bal yujadu al-akhar, bali yupo mwingine. Tushafahamiana hapo. Mfano haulai ikhwati, hawa ni ndugu zangu. Walakin laisa haulai fahasu, lakini si hawa tu, hunaka akharuna, wako na wengine pengine. Mfano inategemea kwa neno faqat. Mafhum? Tayib, kullukum ana yu'jibuni hadha, madha tani, ina maana gani? Naam, ana yu'jibuni hadha, ana mimi yujibuni hadha, kinanipendezesha hichi. Kwa ufupi nakipenda. Kwa lugha fupi ya Kiarabu unaweza ukatumia yujibuni hadha na kinani yujibuni dhaka, kinanipendezesha kile pale, kwa maana nakipenda kwa lugha fupi. Si lazima tumie uhibbu hadha, au na hii inaweza kutumika hali mbili, hadha yujibuni, hichi nakipenda, au yujibuni hadha, ni Kiarabu, yote inatumika. Tayib, kullukum ajal tasallamtu murattaba ash-shahri. Naam, madha tani hadhihi al-ibara, ina maana gani hiyo ibara? Naam, yuhawil, nani atajaribu? Man yuhawilu, man yuhawil, yuhawilu. Naam, anta. Naam. Na madha tani, akhbirna, ina maana gani? Tuambie. Akhbirna, tuambie. Naam. Ayo. Naam. Jamil. Kwa hiyo ajal, ndiyo. Ajal ni sasa na naam katika harfu za kukubali kitu, ndiyo ajal. Zipo pia i, mara nyingi i pia ina maana ndiyo. Kuna aina i, wallah, mara nyingi hufuatana na kasam, kiapo. Kwa mfano hal sallaita aljum'ata bil amsi, wewe umeswali Ijumaa jana? I wallah sallaituha, ndiyo nimeswali. Hal akalta arruzza bimaraqi al-ukhtubut, je, umekula wali kwa mchuzi wa pweza? I wallah akaltuha, akaltuha au akaltuhu, nimeula. Kwa maana i pia ina maana ndio, au naam ndio tayari, au ajal ndio. A anta Yusuf? Ajal, ana Yusuf, ndio mimi ni Yusuf. A anta Khamis? Ajal, ana Khamis. I ana Khamis. Mafhum? Tayib, kwa hiyo ajal ndio inaonekana ni jawabu. Tasallamtu, kwa tunafilu tasallama. Kama tulivyosema, lengo letu kupitia ibara hizi kuna vitu mbalimbali tunajifunza. Tunaweza tukaikuta fi'lu ambayo hatukuwa tukitarajia pengine kuikuta karibuni. Kuna fi'lu tasallama, kuna sallama na tasallama. Tasallama hii fi'lu amepokea, amepokea jambo, amepokea tayari. Mara nyingi hata una uwezo wa kusema tasallamtu risalataka, nimeipokea barua yako.
Bibalighi ashukri wa taqdir, kwa shukurani za dhati na kuithamini. Tushafahamiana hapo eh? Tasallamtu risalataka, nimepokea ujumbe wako. Maana neno risala kwa Kiarabu barua au message, ujumbe pia unaitwa kwa Kiarabu. Ukimwambia mtu arsaltu laka risala, nimekutumia message tayari. Hal raaitaha, umeiona? La, lam tadkhul hatta lana, haijaingia labda mpaka sasa. Aljawu mashghul hali ya hewa au mtandao uko bize tayari hapo eh. Kwa tasallama kupokea, mara nyingi mishahara au kitu hivi tayari hapo eh. Unaweza kumwambia mtu ukamuuliza hal tasallamta murattaba shahri, umeshapokea mshahara wa mwezi? Murattabu wanaita wenyewe Arabu murattabu au murattabatu au ratibu shahari, zote zinatumika. Hal tasallamta, hapa ndo kwa yeye, kwa vile anajibu akasa ajal, ndiyo kwa swali pengine aliulizwa na hii tasallama yatasallamu mudhari ukiipeleka uzani wa tafaala kwa pengine swali hal, je, tasallamta, umepokea. Kama mwanamke tasallamti murattaba ashahri, umepokea mshahara mwisho wa mwezi. Akasema ajal, ndiyo, tasallamtu murattaba shahri. Mafhum. Kwa hiyo hapo ndio khitamu darsina lihadha leo, mwisho wa darasa yetu kwa leo hii. Kwa kumbuka tu tulikuwa tuna ibara chache kabisa kama 12 hivi. Tumesema kwamba isbir, subiri, yani kama stahimili kidogo, la taajal, usiwe haraka, wala usiharakie. Najulu min huna wa hunak, tunazunguka huku na kule, au ndo tunaenda huku na kule. Ila aina yasilu hadha tariq, inafika mpaka wapi barabara hii ya Muhammad Muhammad? Na tukajibu tulivyojibu, pengine ila Matemwe, mpaka Matemwe, ila Puji, ila wapi, sawa hapo eh. Udhran, samahani, au ila almatar, hii mpaka uwanja wa ndege, tayari hapo eh, inategemea. Udhran, aina tariqu ila alfunduq, iko wapi barabara ya kuelekea wapi? Hoteli. Tayari hapo unaweza kumwambia hadha huwa at-tariqu ila alfunduq, dhaka huwa at-tariqu, ile pale. Sasa ikiwa iko baina, haiko mbali sana, kama iko mbali, dhalika huwa at-tariqu, ile kule ndo barabara ile, ila tariq. Ana la arif, sijui, ana gharibun wallah, mimi ni mgeni hapa sehemu. Gharibu, mgeni wa sehemu, pengine ndo kwanza ufike, yani sio labda maswali, sio mwenyeji tayari hapa eh. Ukariru thania, narejea mara ya pili, kwa maana nakariri. Jaula ni safari au mzunguko. Qararu maamuzi, tumesema kadhalika. Ala tara izdihaman, je huoni msongamano? Kwani huoni msongamano? Tushafahamu izdihama, msongamana watu ni foleni, inaitwa izdiham. Ana amshi, mimi ninakwenda kwa miguu. Kadhalika laisa hadha fahasbu, si hiki tu au si huyu tu au si hili tu, inategemea jambo gani tare. Bal hunaka akharu, kuna jingine jadid, tena jipya, hadatha limezuka au limetokezea. Kwa ana yujibuni hadha, mimi kinanifurahisha hiki kitu. Pengine pa vitu vingi kila mtu anatakiwa aseme kinachompendezesha tayari. Ana yujibuni hadha, masha Allah, mafhum. Kuna hadithi ya Mtume anasema idha ajabaka shay, ukikupendezesha kitu useme masha Allah, ijtinaban ay tajannuban min alhasad, kwa ajili ya kujiepusha na hasad. Unaweza kuhusudu pasina matarajio. Kwa hiyo ajal ndiyo tasallamtu murattaba shari, na ndo anavyohusudika watoto wengine. Tunaona mtoto wa watu anaanza kusema, anasema mashavu kama baba yake ni vitu naye swapeli, mtoto ndo anaathirika vibaya vibaya, na wengine tangu hapo ndo wana ainu masuala ya kijicho. Kwa ajal ndiyo tasallamtu murattaba ashahri, tayari hapo nimepokea mshahara wa mwezi. Ila huna naqifu, mpaka hapo tutasimama. Wa insha Allah sanastamiru fi dasi almuqbil, na kitaka Mungu tutaendelea darasa ijayo. Akhiran nashkurukum jazila shukri. Mwisho kabisa tunakushukuruni, kwa maana ninakushukuruni upewa shukurani, ay ghayata ay muntaha shukr. Lakini kadhalika nashkuru jamia arraghibina Walmustamiina walmutabiina lihadhihi alqanati almashhura, bali tunawashukuru wale wote wafuatiliaji na watazamaji na wenye washabiki na wenye kupenda lihadhihi alqanati wa channel hii allati tudarisu allughata alarabia min huna almarkaz, ambayo inafundisha lugha ya Kiarabu kutoka hapa Markaz, bal wasairi alulum, na elimu nyinginezo. Mutamannina lakum, tukikutakieni hayatan saida, maisha mema, wa ilman nafia, na ilmu yenye manufaa, wa rizqan wasia, na wasa wa riski, wa shifaa min kulli dai, na kupoa kutokana na kila ugonjwa, wa hifdhan, na hifadhi, min kulli suin wa makruh, kutokana na kila jambo baya na lenye kuchukiza. Wadumtum tayyibin, na mdumu katika hali nzuri. Wa naqulu lakum salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqai fi darsi almuqbil insha Allah, wadaan.